Chama cha Democratic Action Party of Kenya kinafanya mkutano wa wajumbe katika ukumbi wa Bomas kwa sasa. Wakiongozwa na Wafula Wamunyinyi na Eseli Simiyu, wanachama hao wamejiunga na chama kinachongine, ambapo halmashauri ya ukusanyaji ushuru KRA imeanzisha kituo cha kuwahamasisha wanafunzi kuhusu masuala ya ushuru katika shule ya upili ya wasichana ya Matuga huko Kwale. KRA inalenga kuongeza idadi ya walipaji ushuru nchini kutoka milioni 6.1 hadi milioni 8.1 ifikapo mwaka 2024. Kulingana na mshirikishi wa halmashauri hiyo kusini mwa Pwani, Joseph Tonui, kituo hicho kitatoa mafunzo kwa wanafunzi kuhusu umuhimu wa kulipa ushuru.
The institution, I got a very warm welcome. So when I got and the strict rules from the ministry, because what part of my income goes to taxation, and I can.
The county director.
If you are a landlord.
So that they appreciate issues of tax matters at an early age. And we thought that that's a good strategy to enhance the number of people who are going to pay tax.